Akihitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Njombe, Rais John Magufuli amezindua mradi wa barabara kipande cha Mafinga Igawa chenye urefu wa kilomita 138.7 kinachounganisha mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 232. Akizungumza katika mkutano wa hadhara mjini Makambako, Rais Magufuli amesema mradi huo ni miongoni mwa miradi yenye gharama kubwa ukilinganisha na urefu wa barabara na kuagiza Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na Wakala wa Barabara nchini TANROADS kuhakikisha gharama hizo zinapungua katika miradi mingine.
Na nimeliona hilo pia hata kwenye barabara ya kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay ni kilomita 67, lakini inajengwa kwa bilioni 134. Unaweza ukaona. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda tukawa the highest.
Aidha, Rais Magufuli ameagiza kupunguzwa kwa eneo la kituo cha pamoja cha ukaguzi ambalo lilichukuliwa kwa wananchi na sasa wananchi hao wanadai fidia.
Wewe waziri na wataalamu wako wa TANROADS mnabaki hapa mkapime eneo linalowatosha, lingine muachie wananchi wakalime maeneo yao.
Akizungumzia mradi huo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amesema barabara hiyo itachochea kasi ya maendeleo kwa nchi zilizo ukanda wa kusini, kauli iliyoungwa mkono na mwakilishi wa Benki ya Dunia Dennis Biseko.
Inatumika kusafirisha bidhaa kutoka na kuingia katika nchi za Malawi, Zambia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ambazo kwa kiasi kikubwa zinatumia bandari ya Dar es Salaam.
Lengo ni kukuza biashara kati ya nchi ya Tanzania na nchi za kusini mwa Afrika.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli ameitaka Wizara ya Maji kutatua changamoto ya maji katika mji wa Makambako ili kuwaondolea kero ya maji wakazi wa mji huo.
Tunataka miradi hii ya maji ikawaguse wananchi, hasa wananchi maskini. Huwezi ukawa na mji mkubwa hivi kama Makambako halafu maji ni shida.
Awali, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ameahidi kukomesha vitendo vya mauaji ya watoto mkoani humo.
Na mimi niseme mbele ya Rais, kabla mimi sijafunguliwa kwenda kuangalia ng'ombe zangu, nitamshukia kama mwewe.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.